Na shule 22 za wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu zina sababu ya kufurahia baada ya kupata ufadhili wa shilingi milioni 19 kutoka kwa Hazina ya Kitaifa ya Walemavu ya Kenya. Akiongea katika hafla ya kutoa hundi za ruzuku ya pesa hizo, mwenyekiti wa hazina hiyo Daktari Christina Pratt Kenyatta alisema ufadhili huo wa kwanza utasaidia shule hizo kufadhili miradi mbalimbali kama jikoni, madarasa, mabweni na kadhalika.
And we gave this morning a total of 19 million, but in total, by the time they complete the projects, we'll have given them 58 million, close to 59 million shillings. This time around, we have assessed 60 projects just for this financial year. They're all needy. They're appealing to more partners, more donors to come forward and assist. And particularly the grant that we get from government to be increased because it has such a huge impact.
We are coming up with different bills and laws that will protect the disabled. As you are aware, our constitution provides for the rights of education to every Kenyan. So children with different kinds of disabilities have the same rights as those who are able.
Wahubiri chini ya muungano wa Sauti Mashinani.